Inasema mikopo ya asilimia 10, wakopaji waanika ulaji vigogo halmashauri, wadaiwa wana mtandao wa rushwa, asiye na ndugu kupata mtihani.
Hiyo changamoto tumeshaizungumza sana.
Sana.
Sasa Nipashe leo wakaona waende mbali, wafanye na uchunguzi kabisa. Wakaja na ripoti maalum kwamba mikopo hii ya asilimia 10, wakopaji waanika ulaji vigogo halmashauri. Yaani kuna vigogo halmashauri, mikopo ya asilimia 10 ndio chaka lao, ndio eneo lao la kupiga.
Ndo Yaani mkopo lakini asilimia yangu na mimi utaniambia.
Wanakuambia mkopo utapata, lakini vipi tunafanyaje? Tunafanya nini?
Na wewe kwa kuwa una dhiki, una shida, utafanyaje?
Lazima utakubali.
Lazima tu utakubali kwamba liwalo na liwe.
Sasa wanasema wadaiwa wana mtandao wa rushwa, asiye na ndugu kupata mtihani.
Na leo liko wazi kabisa.
Asiye na ndugu.
Maka unajua hata waheshimiwa madiwani wako wanachanganyikiwa kwenye swala la mikopo asilimia 10.
Hilo liko wazi.
Wakuta diwani wa kila akienda na vijana wakatani kwake na ashawaahidi na ile lazima mpate.
Eh.
Haki yenu. Na diwani akiangalia vijana wanavyoburuza na pikipiki huko kwenda kumsemea, lazima hii mtawapambania. Mara yule akienda.
Mtapata
Kata nyingine ndio vikundi viwili viwili kesho. Lakini madiwani mnatunyanyasa. Sisi madiwani. Sasa ripoti hii ipo ndani ya gazeti la Nipashe asubuhi ya leo. Lakini kuna habari inasema makofi ya shavuni, meno kung'olewa holela, chanzo cha mtoto kuwa kiziwi.
Mnawawamba sana makofi.
Makofi ya shavuni.
Yaani kwa kweli wamama wengi sasa hivi, yaani wamama tuliokuwa wengi, yaani mtoto akizingua kidogo tu umempa kofi, umemfinya, umemfanyeje? Hiyo ya makofi hiyo iliwahi kumkuta dada mmoja, kwa tabika sana mtoto wake makofi. Kama anashangaa mtoto anashika masikio hivi, kulikoni? Kumbe yale makofi. Unaenda kupima mtoto kama asikii uzuri, kwa hiyo anasaidia kumpa dawa na nini, lakini tunatandika sana watoto makofi.
Sasa gazeti limeenda mbali linasema makofi ya shavuni, meno kung'olewa holela. Maana kuna yule mtoto wakuta jino lile linatingishika hivi. Unamwambia fanya lichomoe,
Anachomoa.
Mama halitaki, ongeza mtoto ulimi
Hilo limekuwa zaidi.
Limetoka bado, fanya tena mtoto mpaka inafika hatua jino linatoka. Sasa gazeti linasema makofi ya shavuni kuamba mtoto. Njoo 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 njoo.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Ahayo meno kung'olewa holela, chanzo cha mtoto kuwa kiziwi. Nakuta mtoto ukimuita wewe asikii, wakikugeuzia mgongo tu.
Asikii.
Asikii.
Alafu sema wewe kusikia kitambo toka utotoni, kumbe wewe mwenyewe ulikuwa unamwamba sana makofi.
Hapo unakuwa mchanganyiko, unakuta labda unakaa karibia na sehemu ina baa.
Ina maji na mashine.
Ndio. Eh, au mashine ina
Mchana mashine, usiku
mtoto usiku unamlamba makofi ya mashine.
Au kulia mziki wa kutisha, mziki
Lazima hapo mtoto kidogo hali yake ya usikivu.